Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunawaleteeni mada adhimu kabisa, mada ambayo inakwenda kuzungumzia aya moja. Inakwenda kuzungumzia aya moja. Kichwa cha habari kinasema hapo juu kwamba tatua mambo 12 kutumia aya hii moja ndani ya siku 40. Tatua mambo 12 kutumia aya hii moja ndani ya siku 40. Wallahi ladhim, ndugu zangu katika imani, haya mambo kwa macho ya kawaida mtu hawezi kuamini, lakini wallahi ladhim, nakwambia haki lillahi, haya mambo kama utayafuatilia hivi ninavyokuelekeza na ukayafanya hali ya kuwa umetakasa moyo wako, ud'u Allaha mukhlisina lahu din, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa umemtakasia yeye Mwenyezi Mungu ibada yake au dini yake. Ndugu yangu, kama utafanya hali ya kuwa umetakasa moyo wako, ukafanya hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako hapa katika dua, wallahi utakwenda kuyaona haya ninayosema hapa kwa vitendo kabisa, Mwenyezi Mungu atakuonyesha. Kwa bahati mbaya, watu wengi sana watu hatuna imani na dua, na mwingine ukimpa zile idadi mara nyingi huona kama ni nyingi sana, lakini wallahi lazimu, haya ninayokuambia yapo kabisa na yanafanyika. Sheikh, riziki imekuwa ya tabu. Na aya 10 nitakuainishia ni yapi aya 10. Jambo la kwanza katika hayo 10, ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika riziki yako, basi tenda dumu na aya hii, soma kwa muda wa siku 40, nitakutajia idadi yake. Jambo la pili, ukiwa na madeni, madeni yamekuandama sana, madeni mpaka na kunyima raha, soma aya hii mara hizo nitakutajia, Mwenyezi Mungu atakuondoshea madeni yako. Jambo la tatu, ukiwa na shida yoyote ile uliokuwa nayo inakusumbua sana shida yako hiyo, soma aya hii kwa idadi nitakutajia. Jambo la nne, ukiwa na matatizo katika swala zima la riziki, ukiwa na matatizo katika swala zima la riziki, basi dumu na soma dua hiyo. Jambo la tano, ukiwa unapata, yani ukiwa wewe ni mfanya biashara, sasa unataka wateja katika biashara yako kwa wingi sana, Mwenyezi Mungu awalete wateja kwa wingi sana, basi dumu na soma na dua hiyo. Jambo la sita, ukiwa unauza kitu, mfano labda unauza gari, unauza shamba, unauza nyumba, lakini imekuwa ngumu kuuzika siku hizi. Kwa bahati mbaya, kuna watu wa madalali ambao wanapiga pini vitu biashara za watu zisiuzike mpaka uze yeye. Basi soma aya hii kwa muda wa siku 40, nitakayokutajia hiyo aya, na ni fupi wala si nzito. Lakini jambo la saba, kama unahitaji kuolewa, mfano mwanamke amekaa muda mrefu, mwanaume anakuja kumuoa wataki, ama la yupo tayari anakaa naye, lakini yule mwanamume kila anakuambia swala kumuoa, yule mwanamume anakuwa ngoja kesho, kesho kutwa, kesho. Mama yangu, wallahi leo nakupa dawa hii, dumu na aya hii kwa siku 40, wallahi atakuoa mwanamume huyo. Tena wakati unasoma mtilie nia kabisa mwanamume huyo. Jambo lingine, ukiwa na matatizo kazini, aidha unataka kufukuzwa au kazini kwako kuna matatizo fulani fulani ambayo yanakusumbua wewe, basi soma, dumu na kusoma aya hii. Na ukiwa unahitaji uongozi, mfano kama kipindi hiki cha kampeni, mtu anagombea uongozi labda ubunge ama udiwani si nini, basi kama una uhitaji, dumu na aya hii mara siku 40. Nitakutajia idadi ngapi utasoma aya hii. Lakini vile vile lingine la kumalizia hapa, la mwisho la 12, la 12, ukiwa unataka upende kazini mabosi zako. Sasa upo sehemu ya kazi, sasa unahitaji mabosi zako wakupende wewe katika sehemu ya kazi, basi dumu na kusoma aya hii kwa muda wa siku 40. Utaratibu wake ukoje sasa? Utaratibu wake ndio huu nakwenda kukufahamisha hapa muda si mrefu. Sikiliza utaratibu wake wa kusoma aya hii na kufahamisha hapa muda si mrefu. Kabla sijakufahamisha utaratibu wake, ndugu zangu wale ambao wanahitaji kitabu kile cha dua Silaha 40 za Muislamu katika Dunia, nimekitangaza nafikiri wiki nzima hivi sasa. Kitabu hiki watakipata wale ambao wanaitumia WhatsApp, kitatumwa kwa mtindo wa PDF kitabu hiki.
Ukitaka kwenda kukitoa upate kitabu kama kitabu, hiyo ni hiari yako wewe, lakini kitabu hiki kitapatikana kwa mtindo wa PDF, bi maana yule ambaye anatumia mtandao wa WhatsApp, hiki kitarushwa katika WhatsApp moja kwa moja, atakwenda atakipata mtu. Kwa hiyo kama anataka kukitoa kama kitabu, basi anaweza kukitoa yeye mwenyewe kwa vile ambavyo atakapokuwa ameweza kukitoa kitabu hicho, na gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mtu anayekihitaji. Kitabu hiki kitaanza kutolewa usiku wa leo, bi maana kuanzia saa 6:01 itakuwa tayari mtani moja. Wale wote walioweka oda basi namba zao ninazo, nitaanza kuwafahamisha. Wakishalipia basi nitakuwa nawarushia moja baada ya mwingine. Kwa na wewe kama unakihitaji basi kuanzia leo insha Allah kitabu hicho kitapatikana usiku wa leo, yani saa 6:01 kuanzia leo tutakwenda nacho hichi kwa muda siku mbili, bi maana tarehe 1 na tarehe 2. Baada ya hapo tarehe 3 mtu akikihitaji kuna maongezi mengine binafsi tofauti na haya ya shilingi 10,000 kitabu hicho. Kwa hiyo nikihitaji basi aweke oda yake katika namba hii ya 0793 052 052, 0793 052 052. Hiyo ni Vodacom. Hiyo ndio namba. Ukitaka kitabu weka na oda, sema shekhe, nami nakihitaji, tena nitumie katika ujumbe wa WhatsApp. Nakihitaji, basi utakuwa rahisi ukipata kitabu hicho. Twende katika hii aya sasa, ndugu zangu katika imani. Twende katika hii aya ndugu zangu katika imani, nikuelekeze na nikupe utaratibu wa kuisoma aya hiyo. Wallahi hii ndugu yangu, hii aya ninayokutajia hapa, mimi nafsi yangu kuna watu wengi sana wanawafanyia dua, wengi sana, na bahati nzuri mimi wa asilimia karibu 30 mpaka 40 nawafanyia dua sana watu wa nje ya nchi, watu wa nje ya nchi ambao wengine wako mbali. Maana dua sio mpaka lazima mtu mpaka afike hapa. Unaweza kumfanyia mtu dua hata kama yuko China, yuko hapa, unaweza kumfanyia. Watu wengi sana wananiomba, Sheikh, bwana tufanyie bwana dua na hili na hili na hili. Wallahi hizi ninazozielekeza hapa hizi sio kama ninakuelekeza ufanye wewe, mimi mwenyewe binafsi yangu nawafanyia mpaka watu. Hii ninayokwenda kusoma leo hii hapa, hii hapa, hii. Wallahi kuna mtu nimemfanyia dua hii. Huyo mtu yeye yuko Ubelgiji, huko Belgium. Wallahi alikuwa na mambo yake binafsi, siwezi kuyataja hapa. Hakuna kingine tulichokifanya zaidi ya hii dua ninayokwenda kukwambia, na tuliifanya kwa muda wa siku 40, kwa muda wa siku 40. Na wewe hiyo unatakiwa ufanye kwa muda wa siku 40, na nitakwambia muda gani mzuri wa kufanya kama nilivyokuwa ninafanya mimi kumfanyia huyo bwana mkubwa, na Mungu akaenda akafungua, na wewe nitakuelekeza hiyo kwenda kafanya. Maana yangu hapa ni kwamba mimi sitaki nifiche vitu, bora niviweke vitu hivi wazi, mtu akiweza afanye yeye mwenyewe, kwa sababu ukitaka nikufanyie mimi utagharamika. Mimi sikutajii wewe bwana nipe kiasi fulani, lakini kumtuma mtu kazi lazima utatoa nini? Utatoa sadaka. Lakini ukiweza wewe mwenyewe, maanake utafanya kazi hii wewe mwenyewe. Hii ndio maana yangu Sheikh. Twende sasa nikukuelekeze ndugu yangu, aya yenyewe ni hii hapa, hii inasema Allahu latifu biibadihi, Allahu latifu biibadihi yarzuqu man yashau wa huwa alqawiyyu alaziz. Allahu latifu biibadihi yarzuqu man yashau wa huwa alqawiyyu alaziz. Inapatikana katika surati Shura. Katika surati Shuara ndio inapatikana aya hii. Sasa ni aya ngapi? Na wewe nakupa homework. Kama mimi ninavyohangaika kutafuta hizi aya, kutafuta vitabu, na wewe nenda kajitahidi kutafuta basi. Maana kuna baadhi ya watu wanamtajia mpaka sura yake, atakupiga simu basi, umehitaji sura aya ngapi? Sasa wewe unashinda kutafuta msahafu kasoma kaangalia, sio mvivu kiasi hicho bwana. Yaani mtu ushamtajia bwana hii katika sura fulani, nataka mpaka ya kupiga simu anakuambia tena aya ngapi sasa? Wewe unashinda kusoma mwenyewe kuangalia. Maana yangu mimi sikutajia aya ngapi, nataka na wewe ushike mashafu utalii usome upate thawabu. Hii ndio maana yangu shekhe. Ningekuwa sikutajia hata sura nikaisema tu ningesema hii sura inapatikana wapi, lakini nakutajia hii katika sura Shuara. Sasa aya ngapi? Nenda kaiangalia utakuta ni ngapi. Utaratibu wake ni huu sasa. Utaratibu wake hii aya utaisoma mara 40, mara 40. Ukisoma mara 40 utasoma na jina la Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Hii aya utaisoma siku 40 na utaisoma mara 129 kila siku, na ifanye kila baada salati subhi, kila baada salati subhi au kila baada salati la asri. Utaisoma mara 129. Baada ya 129 utalisoma jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ya Latif, nalo utalisoma mara 129.
Alafu utasoma tena aya nyingine inasema Allahu latifu biibadihi yarzuqu man yashau bighairi lhisabi. Allahu latifu biibadihi yarzuqu man yashau bighairi lhisabi, nayo utaisoma mara 129. Kwa hiyo hii zote hizi utazifanya kwa muda wa siku 40. Kwa muda wa siku ngapi? 40. Bi maana utaanza mwenyewe, kama utaanza utahesabu mwenyewe leo siku ya mpaka mara 129 kwa muda wa siku 40. Wallahi nimekuelekeza vizuri sana, na imani yule ambaye kanielewa maelekezo haya atakwenda kuyafanya kazi, basi atakwenda kuona maajabu na muujiza wake. Hizi ndugu zangu Waislamu, msije mkadharau. Wallahi narudia tena, usije ukadharau kama utafanya kilillahi. Aya 10 niliokuelekeza hapa, ya 10 haya utakwenda kuona maajabu yake. Nimeeleza katika aya 10, ukiwa wewe fanya unataka Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika swala zima la riziki, ukiwa wewe unaandamwa na madeni sana, yaani kuna vitu vingi sana hivi nimevielekeza kama mwanzoni pale ukisoma utakuwa umeviona katika vile 10 ambavyo nimeviandika. Mwenye tatizo la riziki anaweza kusoma hiyo, labda mfano na biashara zako, lakini wateja imekuwa mtihani, sio Mwenyezi Mungu kuruzuku wateja, basi utaisoma hiyo mara 40 kwa ajili ya wateja. Ama unataka kuuza kitu chako, aidha gari, shamba, nyumba, si nini, lakini kwa kigumu kuuzika, basi unaipiga hiyo aya. Au la, pengine labda wewe unahitaji kununua kitu labda kwa kimu, basi utapiga hiyo. Ama una kwa mwanamke ambaye anahitaji kuolewa, kapata mchumba tayari, lakini kila akimwambia anamzungusha sana, barua zinatoka, lakini kuja kuoa haoi, basi unapiga. Na kama unamfahamu kwa jina, basi unamkusudia kwa jina lake, unasoma hiyo. Alafu vile vile nimeeleza takriban mambo 10 mwanzoni, ukiangalia hapo nimeshaeleza ile 10. Kwa hiyo inshallah ikamate hiyo aya, ishike na nenda kaifanye kazi, utakwenda kuona maajabu na muujiza wa aya hiyo ambayo tumeeleza hapo muda si mrefu. Kwa leo tuishie hapa inshallah. Mwenye maswali basi anaweza akacomment hapo chini, ama la akatuma kwa njia ya WhatsApp. Maswali hayo nitapata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.